Chebukati School. Usikisa leo Amri Jeshi akibonga akiwa huko hivyo pande za Kitale huko kwa mazishi ya Chebukati. Usikia amekuwa anasema vile kwa hiyo Chebukati School sasa ni shule watachange jina itwe Chebukati. Anasema atajenga madaru 15, lakini sasa hebu achana hiyo part, si important. Ile part important kwa hii video ni Natembeya akibonga alikuwa anasema that hii mambo ya Wasomali kukwanga wanavetiwa mambo ya ID, that president anafaa aitoe, like si president alikuwa amesema ataitoa. Sana Natembeya anasema isitolewe, ibaki, president arevise vile itashughulikiwa vizuri. Unaget, ndio security ya Kenya isikuwe at risk. Lakini sasa leo Amri Jeshi akibonga usikia amekuwa zile za hii mambo ya vetting bana tutaitoa juu hakuna vile tunaweza categorize community fulani ati juu ya religion ama region ama mahali penye wako tunasema ati hii community ni ya watu wenye ni majambazi, wakati ujambazi imeprove haina any tribal, haina any tribe. Ile design yenye unaweza pata kuna mwizi Msapere, kuna mwizi Mjaka, kuna mwizi Mkale, kuna like si ati wale wasenye huko hivyo Somali peke yake ati hao majamani magaidi, ati kikam ni kwa mambo yao kwanga wanavetiwa, ati saa tunawakuia wagumu hivyo bana mambo ya kuwapatia ID. Then bado usikiza Amri Jeshi akibonga leo nayo amesifu Chebukati ile mbaya. Alikuwa anasema that ni mtu mwenye alionyesha great leadership, ati mpaka saa Amri Jeshi anasema ati ile siku yenye Chebukati alikuja akamtangaza yeye ndio mwenye amewin, ati huko hivyo sasa Bomas kuna watu wenye walikujanga na maganji na power na kila kitu ile wanataka kumpatia, lakini huyu Bazenga alikataa hiyo mboka, like aliset the bar too high. Na sasa hiyo story Amri Jeshi amekuwa anasema that the next IEBC chairman mwenye anaenda kuregister hiyo kukua kufanya hiyo kazi anafaa jifikirie sana juu penye hiyo bar imesetiwa ni penye kulingana na Amri Jeshi huko hivyo mazee itakuwa ni noma. Na sasa wewe kwani nikuulize mzee, unadhani Amri Jeshi anaweza maliza speech bila mambo ya barabara? Usikie ametaja barabara kadhaa, lakini kama kuna moja imenibamba, kama mtu ashaitumia hiyo njia once, ni hiyo ya Eldoret Kitale. Amekuwa anasema vile hiyo barabara iko narrow na in the next kama 2-3 months hivi amesema ata announce nini matenders, watu waende wajaze ndio wajue vile itatengenezwa. La party imenibamba ni hiyo story ya Amri Jeshi na mabarabara, ni ati amesema unacheki ukitoka Kitale, kama for example sisi watu wa Thika Road, tunaonanga vile jam inakuanga mingi juu lane za kutoka ni mbili tu peke yake, like sini hivi, like ni lanes mbili. Usikii sana amesema huko hivyo Kitale, the first 5 kilometers ya hiyo Eldoret Kitale Road ikiwa imetoka Kitale itakuwa na lanes 4. That is for the first 5 kilometers, ndio wapunguze, yani watu wanaweza ingia tao mbio na bado pick kam ni kutoka wanaweza wakachomoka mbio isikuwe ni nini. Then bado Amri Jeshi ameguzia mambo ya ukulima, na hapo kwa ukulima alikuwa anasema that kama saa hizi vile ni maseason za kupanda, inafaa hawa watu wenye wako hizo mapande zenye wanafaa kupanda waende vitu, waende seeds huko hivyo. Mpaka akasema ati vile kuna 9 new centers zimefunguliwa watu wakawa wanaendea mbolea, na mpaka akasema ati vile Kenya Seeds Company vile aliwaambia wasiongeze prices ya mbegu ati kutoka so 3 mpaka 210, but instead sasa ile pesa yenye wanataka kuongeza serikali itakuja subsidize. Sasa Amri Jeshi alikuwa anasema ati NHIF, ukiangalia wale watu walikuwa wameregister kwa NHIF walikuwa 7M, na ni because hao ni wale watu wenye walikuwa na uwezo na pia mboka. Lakini saa hii SHIF, wale watu wameregister SHIF ni wase 21M because hiyo inachukua watu wote, either wenye wako na mboka ama wenye hawana mboka. Lakini sasa okay, tumemaliza mambo ya Amri Jeshi. Mimi kitu imenistua kwa hiyo speech yake imekuwa ni yeye amekuwa anabonga kama Gachagua. Unacheki vile Gachagua hubonga zile za truthful men, honest men, nini nini men, na Gachagua somehow anakuanga amego away na hiyo men in plural form. Nimeshangaa bana leo professor mazee, mbona umekuwa unasema men men isa nini men isa nini men? Wanga mbaya.